Hewani ni Asubuhi Njema, na sasa ni ngwe ya mwisho ya kipindi hicho ambayo ni udondozi wa magazeti. Nitakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Jambo Leo, kumradhi, Habari Leo. Habari Leo lenyewe linaandika Magufuli atua Kenya. Hiyo ndio habari kubwa kabisa, na hapo anaonekana akiwa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wakizungumza na wajumbe wa pande zote mbili, lakini hawapo pichani. Mtihani wa kidato cha 4 kuanza leo. Mtanzania, habari kubwa kabisa linaandika majina mapya yachomoza UDCI, ni ukurugenzi wa makosa ya jinai. Haya, wanafunzi sasa waangua vilio bodi ya mikopo. Pichani JPM akiwa na mwenyeji wake Uhuru Kenyatta. Majira lenyewe linaandika nitasema mengi na mtashangaa. Huyo ni waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye, ni kuhusiana na suala lake lile la ardhi kule. JPM aweka historia Kenya, ndivyo inavyoandika gazeti la Majira. Uhuru lenyewe linaandika Rais Magufuli asema Watanzania na Wakenya ni ndugu. Haya, Wachina waliomteka mwenzao kizimbani, bunge kuanza vikao vyake leo Dodoma. Mambo matano mbele ya JPM, ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Haya, jela kwa kumdhalilisha mama mzazi. Serikali ya hakiki vyeti vya ndoa hizo, hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Serukamba ni jipu, wahariri hao wasema. Mtikisiko ni gazeti la Jamhuri linavyoandika, linaandika lenyewe ni kuhusiana na viongozi naoona, ambapo linasema kwamba tamu chunguza serikali ya awamu ya tano zaainishwa, idadi ya waliotumbuliwa imetia fora, namba kuongezeka. Haya, utapeli wa tikisa da Zanzibar Leo ndio linavyoandika. Habari nyingine nasema ZECO yapandisha asilimia 20 ya bei ya umeme. Daily News yenyewe linaandika kwamba Tanzania na Kenya zaidi kudumisha ushirikiano wao. Magufuli awakaribisha wafanyabiashara wa Kenya kuja Tanzania. Haya, pichani hapa anaonekana Rais Magufuli akisisitiza jambo wakati wa mkutano wa pamoja na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, muda mfupi baada ya wawili hao kufanya mazungumzo Ikulu Nairobi jana. Chini ni wajumbe kutoka pande mbili hizo wakimsikiliza Rais Kenyatta kwa mujibu wa gazeti hilo. Haya, Tanzania kutia saini makubaliano ya mkataba wa Ufaransa hususan katika shughuli za nishati, mkaa, sekta ya misitu, viwanda na usafirishaji, lakini kubwa kabisa ni mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuna michezo. Michezo lenyewe linaandika kifo cha bingwa wa uzito WBO chazua mshtuko jijini Dar es Salaam. Haya, mbio za kuwania kiatu cha dhahabu sasa ni kati ya Kichuya na Tambwe. Haya. Zanzibar Leo, kiungo Simba Sports Club aikana taifa Jang'ombe kivumbi yaendelea kuteswa ligi kuu. Yanga inasema lachezea Yanga isichezee benchi la ufundi. Huo ni kama ni mhariri huyo anatoa maoni yake. Tanzania Daima linaandika Yanga yatua Mbeya na rekodi ya kutisha. Simba wote master. Aya, Jambo Leo linaandika giza la tanda kifo cha Mashali, ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Kuzikwa kesho Kinondoni. Haya, leo Kipisi naona sijui ana mambo gani leo tu, Kipisi tumwache tu leo. Leo tumwe tu, kesho tutamsoma Kipisi. Haya, Pluijm anasema nilikosa usingizi, ndio habari kubwa kabisa imeandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Haya, twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira lenyewe linaandika Yanga yasema mwendo ni ule ule, Yanga pointi 6, Mbeya Mashali kuzikwa Kinondoni.
MTZ Mtanzania linaandika kuhusiana na kifo cha Mashali, awaachia neno wadau wa ngumi. Pluijm roho kwatu Yanga, ndivyo inavyoandika Habari Leo. Haya, bondia Mashali auawa Kimara. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo Bingwa lenyewe linaandika huyu ndiye hatari zaidi Simba Sports Club, si mwingine bali Kichuya. Haya, Hans Pluijm atumbua jipu Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika funika bovu, Gareth Bale amzidi mshahara Cristiano Ronaldo, lakini Cristiano Ronaldo na yeye mshahara wake utarekebishwa hivi karibuni, huenda akarejea katika nafasi yake. Haya, pale Harry Redknapp, kocha wa zamani wa timu ya Tottenham Hotspur, anakuambia ameitoa Manchester United katika mbio za kuwania ubingwa. Katika maoni yake ambayo anasisitiza, anasema hayo ni maoni yake tu, anakuambia Manchester sasa hivi sio ile ambayo ulikuwa ukienda pale unaingia na hofu, yani ni kama kifo kuingia pale na ni Theater of Dreams. Hayo yalikuwa ni maoni yake Harry Redknapp. Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, hapo ndio nakamilisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.